hapana, sili hiki au sifanyi hiki kwa sababu natakiwa kufanya ABCD.
Na hilo neno ndio neno ambalo pia limechukuliwa kwenye neno disciple.
Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Hello, hello, hello. Karibuni tena kwenye channel yetu ya Women Affairs TV. Asanteni sana kwa watu wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asanteni sana kwa comment zenu na asanteni kwa kuendelea kushare video zetu and kwa new subscribers, thank you so much. Thank you. Kama kawaida yetu leo tunawaletea mada nyingine ambayo tutakuwa tukiidiscuss kwenye hichi kipindi chetu siku ya leo, na labda niende moja kwa moja kuintroduce mada yetu ambayo inasema kwamba what is discipline? Why is so important? We as women, our children, are they going to have a discipline by us disciplining them or by them learning from us? We discipline our children. Who disciplines us? Kwamba nidhamu ni nini na kwa nini nidhamu ni muhimu sana? Kwa sababu nidhamu inaongelewa sana, ni muhimu, ni muhimu, lakini why is it so important? Na je, watoto wetu sisi kama wanawake, sisi watoto wetu wanapata nidhamu kwa kujifunza kutoka kwetu au kwa sababu tunawaambia wawe na nidhamu? Na sisi kama wamama tunasema tunawafundisha watoto nidhamu, lakini je, nani anatufundisha sisi nidhamu? So karibuni sana tunavyoendelea kushare pamoja na nyinyi, tunavyoendelea kudiscuss hapa sisi kama wanawake, lakini pia ningependa kuwaomba watu wote ambao mnaendelea kutufuatilia, mnaweza pia mkaendelea kushare mawazo yenu juu ya hii topic nzima. So karibuni sana sana sana.
Yeah, asante sana Sister Lilian kwa mada hii ya leo. Basi kwangu mimi nilikuwa najiuliza kwamba discipline inamaanisha nini. Sasa sijatafuta maana ya discipline as discipline, lakini kwangu mimi, je, discipline inamaanisha nini? Nika conclude kwamba kwangu mimi discipline ni kitu ambacho nataka kiwe na matunda. Yaani nakuwa nina goal, ninakuwa na malengo fulani na nataka nipate results fulani. Unaona, kwangu mimi that is discipline. Kwa hiyo kama nataka ni achieve, sijui inaweza kuwa mfano nataka nijifunze kitu fulani, inamaanisha kwamba hiyo inakuwa ni goal, alafu natakiwa nifaulu katika kile kitu, nipate results. Kwangu mimi hiyo safari hiyo ndo naichukulia kama ni discipline. Kwa hiyo as mwanamke, as dada, nadhani kuwa na discipline ni kitu cha muhimu, ni muhimu sana kwangu kwa sababu ninafanikiwa kufanya yale ambayo natakiwa niyafanye katika maisha yangu hapa duniani. Nina believe kwamba nina purpose, unaona, ambao Mungu ameniwekea. Natakiwa nimeletwa hapa duniani kwa makusudi fulani, na hayo makusudi lazima niyatekeleze na lazima niyafanikiwe, sio kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya wale ambao Mungu anataka kitu fulani, either kimtie mtu moyo au kim encourage mtu au whatever, unaona. Kwa hiyo discipline ni kitu cha muhimu sana sana kwangu. Sasa ikija kwa watoto, mimi huwa nasema hivi kwamba unajua, neno linatuambia kwamba train a child in the way that they should go and they will not depart from it. Sasa mimi na believe sana sana kwamba discipline has to start from me first before I take it to my children. Kwa hiyo si focus, ndio na focus kwa watoto, lakini hainisumbui sana kama jinsi ambavyo inanisumbua mimi particular, kwa sababu watoto wanaangalia mama anafanya nini.
Mama ana tabia gani, unaona, mwenendo wake ukoje, una understand? So they will learn from me. Kwa I am the one ambaye natakiwa nijiwekee discipline sana kuliko watoto wa kwangu. Watoto, discipline ya watoto, na of course hata na discipline katika watu wazima inaenda by season, unaona eh? Kwamba una labda una kwa mfano tukichukulia mfano wa gari kwa mfano, unaanza labda na kigari kibovu kibovu, unatakiwa uwe na discipline ya kukijua kile kigari ambapo unaanza nalo, unaenda nalo hivyo hivyo na hivyo na hivyo. After 5 years it's a different season. Kwa hiyo utataka labda kuwa na gari ambalo liko slightly more better than what you have. You have to learn that car, unaona, itakuhitaji discipline ya kuweza kumanage ile gari. Kwa hiyo ni discipline inakuwa ni seasonal na inaenda ikibadilika, na ni kitu ambacho ni cha, yani ni kitu ambacho kwamba it has to be done consistently, yani uwe na certain habits, katika ile habits unaifanya kila siku, kwa hiyo inakuwa kwamba ni discipline ya kwako, alafu inakufanya kwamba unaweza kuachieve malengo fulani, you understand? So that is how mimi naangalia namna ya discipline na nini. Sasa katika swali la mwisho linasema kwamba and who disciplines me? Mimi nadhani Mungu ana discipline mimi hapa. Unfortunately, okay, nimekuwa discipline na wazazi wangu, wamenidiscipline hapa, wamenirekebisha hapa, wamenifanya nini, lakini percent kubwa ya maisha yangu mimi nimefunzwa na ulimwengu, una understand? Kwa hiyo ili swali lilivyokuja nikasema, ah, mimi kwangu mimi sidhani kama nikasema particularly somebody. Of course wazazi wame play a major role in my life, lakini kwa sababu nimekuwa katika shule za boarding school nimejikuta kwamba yani ni watu wengine, walimu, watoto wenzangu, majirani, ndugu na nini. Kwa hiyo ni jamii, ni ulimwengu ambao umenifunza mi discipline na Mungu amenifunza mi discipline, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimepitia katika maisha vimeninyoosha, you understand? Yani vimeninyoosha na vimenifanya nimeweza kufikia hapa ambapo nilipo, unaona, yani kwamba unapitia challenging fulani, unapitia labda kwa mfano labda ya kifedha au something, it could be anything. Unaona, katika maisha tumeingia tujui mambo ya ndoa na nini na nini, wazazi wako mbali, ndugu hamna mtu wa kukufunza. Kwa hiyo we are all learning, yani inakuwa kama ni elimu ambayo haina mwisho kwangu mimi. That is how I look at it. So for me, who has disciplined me? God has disciplined me a lot, na ulimwengu umenidiscipline sana pia. Yeah, asante.
Wow. Asante dada Winnie, that was amazing. Mungu akubariki sana. Yeah. Mimi pia niseme tu kidogo na I think kwa sababu Winnie umeongea vitu vingi. Nilikuwa tu naangalia kidogo kwamba discipline ni bridge, yeah, between a goal and a accomplishment, yani ile kiunganishi cha malengo na accomplish, tunasemaje ku accomplish in Swahili?
Kutimiza.
Na kutimiza yani ni bridge, kiunganishi cha malengo na yale unaotakiwa kuyakamilisha, labda niseme that way. Kwa hiyo how do I put it? Ni vile ambavyo unakuwa umejiwekea malengo fulani, alafu una uwezo wa kufuatilia ile ratiba yako. Yaani kama unaifuata ile ratiba yako, basi labda naamka saa 7 au naamka saa 11, yaani ule uwezo wa kuweza kufuatilia ule utaratibu wako ili kufikia malengo fulani. Kwa hiyo ukipata neema ya kuweza kuifuata hivyo, hiyo inakusaidia kwa sababu hata nilikuwa nasoma Second Timothy 1:7 nasema the spirit God gave us does not make us timid, but gives us power, love and self-discipline. Unaona, so ukishaweka malengo then ukamwamini Mungu akusaidia kufuata ule utaratibu, sababu wakati mwingine tunakuwa nje ya hatufuatilii. So kama alivyosema Winnie, unakuta watoto vitu vingi sana jinsi wewe unafanya wao wanafuata. Mama yangu anafanyaga hivi. Kwa mfano mimi walikuwa wanauliza wewe kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kwa mama yako? Mfano mimi huwa nawaambia ni ile hali ya kuvumilia, ku work hard. Why? Kwa sababu niliona anafanya nini. Kwa hiyo somehow kama swali linavyosema, Jinsi mimi ninavyoishi, jinsi ninavyokaa na ratiba yangu, mambo yangu ninayoyafanya kila siku, somehow yanaweza kuwa sehemu kubwa. Wengine yanawasaidia kuwa kama wanavyofanya, japo kuna wengine inawezekana wazazi wakawa wana discipline mbaya, ikawafanya wao waone yale matokeo ya discipline mbaya ya wazazi wangu, ya mimi sitakubali kwenda huko. Kwa hiyo inaweza ukafanya vizuri ikamsaidia, au kwa wale wanaofanya vibaya bado anaweza pia akajifunza, kwa sababu ameona huyu mama huyu baba hakuwa disciplined. Kwa hiyo ilimtoa na yakatokea madhara haya na haya na yale. Kwa hiyo mimi sitakwenda kufanya hayo tena. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nani ananifundisha discipline? Nitasema vitu vingi, inaweza ikawa mazingira, yani maeneo unayoishi, yani kutokana na jinsi yalivyo, yanaweza akakushape kuwa huyu wa, yanaweza akakupush ufanye vitu fulani ili uweze kufikia malengo fulani. So kutokana na, kwa mfano kama ilivyotokea COVID, ilibidi watu wawe labda na discipline fulani ili kuweza, mfano kama kusave pesa au kupangilia vitu fulani, kwa sababu mazingira yalivyokuja huwezi kuyabadilisha, kwa lazima uendane na jinsi yalivyo. Kwa pale unajikuta kutokana na mazingira yanakushape uweze kuweza kuwa discipline, otherwise vitu vingine visingeweza kufanyika. Umeona, lazima uvae mask, lazima ufanye hiki. Kwa hiyo ile ni discipline, if you don't do that itatokea hiki na kile na kile. Kwa hiyo saa nyingine mazingira yanaweza kanishape mimi kuwa discipline. My mentors wanaweza wakawa live au wachungaji au vitabu, naweza nikawa pata mentor through books, ya mafundisho, wazee wa kanisa, community, all those things can help me to be disciplined kutokana na mambo yanavyokwenda. Vinakubana mahali, yani unajikuta I have to do A, B, C, D. Kitu kingine nacho discipline sisi wazazi ni majukumu ya kutakuwa kuna mambo fulani hivi sifanyi hiki na hiki na hiki, madhara haya na haya na haya yatakuja kutokea. Kwa hiyo saa nyingine yale yanakupushi kufanya vitu fulani ili yale majukumu yakae katika sehemu inayotakiwa. Ya kitu kingine nimeandika ni past experience. Ya unaweza ukapitia jambo fulani ambalo kutokana na lile jambo linakudiscipline, oh, hivi nikifanya hivi tena yale madhara niliyoyapata pale yataniangusha tena katika malengo yangu ya kipindi hiki. Kwa hiyo inabidi ni drop A, B na C ili niweze kupush yale ambayo yanafaa kwa sasa. Kwa hiyo kwa sisi wazazi discipline yetu kubwa sana ni hiyo mamenta, masomo mbalimbali, kuongeza value. Unaposoma vitabu unakuwa discipline. Titus, Paulo akaongea kwenye Titus, wako wapi wazee wawafundishe vijana? Na akasema wazee hao wasio wanaokunywa mvinyo, wasio wenye tabia hizi na zile na zile. Kwa hiyo discipline inatusaidia kuwa na uwezo, ability to say no to oneself. Kwa hiyo unajua hata kwenye ile umejificha mahali, no one sees you, no one know what is happening, and but still when you are able to do things which vinakusaidia ku accomplish your goals. You know, kuna ile mtu anasema nataka hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, lakini when you are just by yourself and you are able to say no, no, sasa hivi hapana, sili hiki au sifanyi hiki kwa sababu natakiwa kufanya ABCD ili nifikie malengo fulani. Au kwa mfano unasema kila wiki nitakuwa na save labda paundi 40. Alafu ukienda mjini unakutana na kakitu labda ka decoration, ka perfume, ka nini, unajikuta ngoja ni chomoe kidogo. Kwa hiyo no one sees you there. Unajua ni vitu vidogo vidogo sana, lakini katika nilikuwa na share na mtu nafikiri juzi juzi hapa akaniambia, "Hey bwana, hivyo na nini." Unajikuta hiyo kihela kidogo kidogo, ukifika mwisho wa mwaka, kumbe inatengeneza 1,000. Na kama usingeweka discipline fulani ya kukubana, ina maana ile pesa definitely mara nyingi kwa sisi wamama utanunua kitu. Umeona, kwa mfano umeenda, mimi hata wanangu wanajua wakiona mama ulisema tunanunua vitu 7, mbona sasa umeweka na hii washing? Sema of course na hiyo inahitajika, ni ya lazima, yani ni wanasemaje, ni need, eh?
Need na want. This is a need, lazima tuichukue, lakini zile want, yani kwenye discipline the wants ndo inabidi nyingi ziwe zinapigwa chini ili tuweze kufikia kukamilisha, ile neno la Kiswahili hapo limenibana kidogo, yale malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo the big thing there ni ile uwezo wa kusay no to yourself when nobody is around to see you, na hiyo binafsi utaona matokeo kwako baadaye, na those who are around you, especially familia, yani wataona our mom, our dad, au if our sister or brother ni mtu mpya, kwa sababu alipokuwa binafsi amejificha, inawezekana kuna vitu amefanya, ndio maana she is or he is where he is now or she is now. Kwa hiyo Mungu atusaidie, unapokuwa just mwenyewe ukawa na uwezo wa to say no to oneself. That way it will help you. Yeah. So somehow ina maana you are also mtu unayejifunza kujali wewe mwenyewe unajifunza discipline nje au Community au majukumu au mahusiano au kama nilivyosema leaders na watu wengine. So wewe mwenyewe pia ni mwalimu mkuu wa discipline wewe binafsi, kwa sababu utakuwa unaweka ile malengo ya kuangalia hivi nimepiga hatua, sijapiga hatua. Kwa hiyo ile itakuwa inakuchallenge ku make sure unafika mahali. Yeah. I think that's all for me today. Yeah, Mungu awabariki.
Kwa upande wangu pia niliangalia maana ya discipline kama Sister Lilian alivyo introduce topic. Niliangalia maana ya discipline, nikaona neno discipline kwa Kiingereza origin yake ni limetokana na Kilatini, sijui ndio kwa Kiswahili. Na hilo neno ndio neno ambalo pia limechukuliwa kwenye neno disciple. Kwa hiyo maana ya discipline kwa ujumla ni kwamba ni kujifunza kutokana na instruction ambazo mwalimu anazitoa. Kunakuwa kuna mwalimu na kunakuwa kuna mwanafunzi. Kwa mfano disciple wa Yesu walikuwa yani ni follower of Jesus, walikuwa wanamfuata Yesu. Kwa hiyo nikaangalia kwa upande wa mimi kama mzazi kwa watoto wangu, lazima obvious Mungu ameniweka pale kwenye position ya wanangu kuwa discipline in a way yani kwa kuwafundisha, kwa kuwapa guidance, let's say wakiwa wadogo lazima niwafundishe discipline. Kwa mfano hawaruhusiwi kupigana, hawaruhusiwi kumpiga mtu, hawaruhusiwi kufanya kuiba, hawaruhusiwi kutukana. Kwa hiyo yani there is a way ambayo mimi kama mzazi, kama mwalimu wao, niwape mwongozo, niwafundishe. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi wanangu wakiwa wadogo, obvious utaanza labda kumwambia mtoto akifanya kitu kibaya, labda ni mdogo chini ya miaka 4, discipline yake itakuwa ni tofauti na mtoto mkubwa. Kwa hiyo mtoto mdogo wa chini hivyo utamwambia hapana, siku ya kwanza usifanye hivi, sio vizuri. Au siku nyingine unamwambia kabisa ukifanya A, B, C nitakutoa, labda nitakupa time out, nitakuweka mahali, yani nitakupa kaadhabu fulani hivi. Kwa hiyo inategemeana na umri wa mtoto, lakini ninaamini ya kwamba mimi mama, kama mama niko kwenye position ya ualimu ya kuwafundisha watoto wangu discipline. Na let's say labda wakiwa kama ni wakubwa ambao tayari wana uelewa mkubwa sana, kuna mambo ambayo nitaongea nao kirafiki, kwa sababu pia tayari watakuwa wameishajifunza kutoka kwetu na kutoka kwa watu wengine na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo wana uelewa mkubwa wa mambo. So yani discipline ya hapo ni labda wakiwa wakubwa ni kuelezea tu consequences. Ukifanya hiki na hiki na hiki, matokeo yake yatakuwa haya na haya na haya, either ni mazuri au mabaya. Kwa hiyo yani kwa ujumla naweza kusema kama mwanamke, Mungu ameniweka kwenye position ya kuwasaidia watoto wangu wawe na nidhamu. Kwa hiyo nitatumia hiyo nafasi kulingana na umri na labda na tabia ya mtoto, kwa sababu kila mtoto ana ana tabia yake au ana wasifa wake. Hauwezi pia ukatumia method moja kwa watoto wote kwa sababu uelewa wao uko tofauti. Kwa hiyo yani, labda kwa kujibu swali moja kati aliyouliza dada Lilian na kuongelea kitu ambacho wadada wenzangu hawajakiongelea sana, kwamba je, tunawadiscipline watoto wetu au wanajifunza kutoka kwetu? Binafsi ninaona nafanya yote mawili, ninawaguide, ninaweza nikawadiscipline na pia wanajifunza kutoka kwangu. Nadhani sina mengi ya kueleza sana, manake mmeelezea sana self discipline. Kwa hiyo Mungu awabariki.
Asante sana kwa mawazo yenu juu ya mada ambayo tunayo siku ya leo. Na labda kabla sijafunga na mimi ni I hope mnanisikia vizuri, sauti yangu inakwaruza kidogo, lakini I hope mnanipata vizuri. Yeah, na mimi labda nichangie kidogo hapo kwamba kwenye hii mada yetu ya leo, nadhani watu wengine wamegusagusa. Hata mimi nilikuwa najaribisha kuangalia maana nzima ya nidhamu ni nini, lakini kwa bahati mbaya sana sikupata definition ambayo inaelezea discipline yenyewe. Yani nilikuwa nikisoma yani discipline inaelezewa more kwenye matokeo ya discipline. Kwa hiyo sikupata definition ambayo ni discipline ni hii na hii na hii, ila ulikuwa ukisoma unakutana tu na maelezo au matokeo ya kuwa na nidhamu. Lakini kitu ambacho kimenijia kwa sababu kutokana na experience yangu kwamba nidhamu ni kuwa na uwezo ambao nadhani Salome pia umemention, ni kuwa na uwezo wa kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, kutimiza malengo fulani au lengo fulani. Na nasema hivyo kwa sababu nimeshawahi kuapply discipline kwenye maisha yangu, nikaona matokeo yake. Kwa hiyo in simple I would say kwamba ni discipline in simple way, kwamba ni ule uwezo tu wa kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi ili uweze kutimiza jambo fulani, na kwamba kwa nini ni muhimu sana, tunaongelea sana kwamba discipline, nidhamu ni muhimu sana kwa watoto wetu, ni muhimu sana kwenye jamii, na ni kwa sababu ya ukiwa na nidhamu kuna mambo ambayo wakadha wakadha yatatokea kwenye maisha yako ambayo ni mazuri, na nadhani wengine pia mmeshayagusia. Labda mimi nijitolee mfano wangu, maana mara nyingi huwa napenda kujitolea mfano wangu kwa sababu nakuwa na uwezo wa kuiongelea zaidi. Kuna kipindi nilisema nina apply discipline ili niweze kutimiza kusudi ambalo lilikuwa mbele yangu, kutimiza lile jambo ambalo lilikuwa mbele yangu. Nakumbuka nyie mtakuwa mnaelewa, I was so much intentional, like I'm going to apply discipline kwenye swala la nilipoanza kujifunza kusoma na kuandika, wakati nimejikuta niko form 1 and then najifunza kusoma na kuandika, na nilikuwa niko tayari darasani na watu ambao tayari wanajua kusoma na kuandika. So to me it was like, hii kitu haiwezekani, but I had to say, you know what, I have to make this happen. Kwa hiyo vitu ambavyo nilipoanza kuvicommit ili niweze kutimiza hilo kusudi ambalo nilikuwa nalitaka la kuweza kujua kusoma na kuandika. Nakumbuka nilikuwa nalala wa mwisho naamka wa kwanza. Nilikuwa naweza nikalala usiku labda raundi saa 6 naamka saa 10 au saa yani kwa sina ule muda wa kulala kwa sababu najua nisipofanya hivi siwezi kutimiza lile lengo ambalo nalitaka, ambalo ni kujua kusoma na kuandika. So I had to wake up early in the morning na kuhakikisha watu wote wakiwa wamelala, mimi bado napata muda kidogo wa kusoma, na ikaenda for like 2 years and then nikaona lile lengo limetimia, na nikiangalia ni kwa sababu nilicommit to what I was doing, and that was studying, kuhakikisha naweza kutimiza. The same thing na kufaulu mitihani na nini na nini. Katika mambo mengi naamini wamama mkiangalia mengi ambayo mmeyatimiza ni kwa sababu kwa kweli mlicommit. Na ukicommit ukiwa na mara nyingi mtu ukiwa na discipline Yani unakuwa na ile uwezo wa kucommit to something because you have already discipline.
Mm.
Kwa hiyo discipline inakusaidia wewe kucommit to what you are doing ili kuweza kutimiza hilo lengo ambalo unalo au malengo ambayo unayo. Tukiangalia nadhani swali ambalo lingine Diana amelijibu kwamba je, watoto wetu wanakuwa na nidhamu kwa sababu labda tunawaambia au wanajifunza kutoka kwetu. Kama Diana alivyosema, ni kweli wanajifunza katika yote mawili, wakati tunawaelezea, lakini pia kwa kuangalia nadhani inakuwa ina nguvu zaidi kwamba wanaangalia mama na baba anafanya nini, yeye anatuambia nini na yeye anafanya nini.
Mm.
Mara nyingi wanapenda mfano kwamba unaweza ukawa unasisitiza mtoto wako soma Biblia asubuhi, soma Biblia jioni, au unatakiwa sasa hivi usome kitabu. Je, mtoto wako hata siku moja ameshawahi kukuona wewe unasoma Biblia asubuhi na jioni? Kwa sababu inaweza kawa rahisi sana kutaka kuenforce that discipline to your child, lakini je, wewe unayafanya yale ambayo unayasema?
Mhm.
Kwa mara nyingine mtoto anaweza tu akawa anaona kuna vitu vingine mwanangu anakuja kuniambia, oh, because I saw you, you are doing this and this, that's why I'm doing. And I'm okay, this is really good.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukifanya kitu cha tofauti, pia anaona na yeye atafanya the same thing. Kwa hiyo unaweza pia ukawa unasema, lakini kama wewe sio mtendaji, then watoto hawataweza kuona ili na wao waweze kufanya. Kwa hiyo nadhani katika wao kutuangalia sisi tunavyoenenda katika mienendo yetu, kuna nguvu na kuna yule nguvu zaidi ya wao kuwa na kujifunza na kuweza kuwa na nidhamu.
Mm.
Na labda swali la mwisho kuchangia kwamba je, sisi tuna enforce basically discipline kwa watoto wetu. Je, sisi nani anatu discipline? Nadhani Sister Salome uligusia kwamba ni ile self enforced discipline, na ndio maana ni muhimu sana unapokuwa uwe na discipline, ili sasa unapokuwa mtu mzima tayari una enforce that discipline which is already inside you. Na ndio maana kama mama tutakubaliana wote kwamba kuna vitu vingine sasa hivi tunajifunza kuvifanya kwa jinsi ambavyo vinatakiwa kufanywa, kwa sababu hapo mwanzo tulilack discipline,
Mm. Mm. Mm.
kwamba katika hichi nilikosa kabisa discipline, now I have to start learning kwenye kufanya hili jambo kwa usahihi. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana kwa sisi ambao labda tulikuwa huna mtu wa kukuguide, huna mtu wa kukwambia ukifanya hivi ni sio sawa, ukifanya hivi ni sawa. Kwa nakumbuka mimi nimejifunza vitu vingi kwa huwa nasema kwa kuungua. Yaani ni kama unatembea hauoni mbele, kwa hiyo unapokanyaga hujui kama kuna moto au hakuna moto. Kwa hiyo ukikanyaga ukigundua kuna moto ndio unashtuka, oh, kumbe kuna moto. Lakini kuna wengine ambao labda walipata nafasi, wamelelewa na wazazi wao, wanawaelekeza.
Mm.
And siku zote wanasema I envy them kwa sababu labda kuna makosa ambayo mimi niliyafanya, labda kama ningekuwa na mtu wa kuniambia Lilian, ukikanyaga hapo ni moto mama, utaungua, usikanyage, labda nisingeweza kuungua. So there are times nimejifunza kwa majuto, kwa ku, you know, kwa ni safari.
Mm.
So kwa sisi ambao wamama tumejaliwa sasa hivi labda tuna watoto, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawatrain watoto wetu jinsi ambavyo inavyostahili, ili wanapokuwa wanakuwa wakiwa na nidhamu. Pale inapofikia sasa kipindi cha wao wameamua sasa kujisimamia, then wana uwezo wa kuenforce that self discipline within them.
Mm.
So thank you so much.
Mm.
Unless kuna mtu anataka kuchangia zaidi, kwa sababu nadhani hilo swali Diana ambalo umemention kwamba wadada wengi hatujaligusia hilo la kwamba labda kama Salome na Winnie una kuongezea kidogo kwenye hiyo kwamba what do you think kwenye hiyo swala la watoto wetu, je, wanajifunza, wanapata discipline kwa kulearn from us au by us, telling them, guys, this is the right way, you need to stick on this way. What do you guys think?
I think nilisema kwenye ile Titus, I think I mentioned that. I think I've already said that kwamba wako wapi wa mama wafundishe vijana. Kwa hiyo ina maana lazima niishi ambacho nina. So I think I did that. Maybe kama Winnie ana point yoyote.
Yeah.
Yeah, na mimi pia nimelijibu nikasema kwamba inabidi kwamba mimi niwe na discipline ili watoto wangu waweze kuniangalia discipline. Without being an example, hawatakuwa na example ya wao kufata, kwa sababu they see. Nikatoa mstari wanasema kwamba train a child in the way that we should go and they will not depart from it. So ni hivyo, yani kwamba we have to be the image. Wote tumeongea the same thing, sema in different form, in a different form, lakini wote tumeongea the same thing kwamba katika kujiangalia sisi wenyewe, kukazana na sisi wenyewe, self discipline na nini, watoto wetu pia nao ndo wanajifunza hapo. Of course kuna kukanyaga moto na vitu vingine, challenges zipo, lakini katika hizo challenges ndio tunajifunza, tuna grow na tunakuwa baraka kwa watu wengine. That's how I look at it, yeah.
Oh, thank you so much. Mbarikiwe sana na basi hapa ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu.
Samahani Lily, nina kitu kimeendelea kidogo kwamba katika discipline mtu you can start any time.
Yes.
Labda unaweza kusema mimi naishigi tu ovyo ovyo, lakini there is always somewhere kuanza kitu. Yani kama unajiona hujakaa vizuri, lakini wakati wote kuna chance ya kuanza kuwa kudiscipline kitu fulani. Unaweza ukajipa challenge huu mwaka huu, labda kwenye fedha, labda au kwenye chakula au kwenye kitu fulani nataka ni discipline, alafu ili uone matokeo, just choose at least hata one thing ukisimamie, then uone, oh, okay, kumbe ndo nakuaga hivi. So just to encourage your mama, vijana, yeah, hebu tafuta ka kitu mwaka huu, bado tuko mwezi wa pili bado, kaweke hapo, sema leo mwaka huu nataka ni discipline katika hiki kitu kimoja. Hata nataka kitu kimoja tu, then ukiona matokeo yake kile kitakumotivate, kumbe it works. So yeah, Mungu atubariki.
Yeah, absolutely. Yeah, you're very right. Kwamba kwa kweli usigive up kusema mimi hivi nimeshakuwa hivi basi. You start where you are right now. Nadhani last video tulishare, guys, I am very excited to be honest. Nadhani wote hapa mnajua tayari ambacho nataka kwenda kukisema. Like ni kwamba nasema yani mimi kunywa chai bila sukari siwezi. Can you imagine now nikinywa chai yenye sukari hata kidogo na feel kwamba mwili unakataa, like no, unasikia ile kichefuchefu.
Kabisa.
Leo tulikuwa mahali Salome, unajua tulikuwa somewhere and then people they are like, "Lilia, just try Coke a little bit," kwa sababu nimewambia nimeacha Coke. I was like, okay, yani nimeweka hivi nikamwambia, "Guys, I don't see taste." Like wakati nilikuwa na enjoy. So mimi mwaka huu niliamua, jamani, tabia zile mbaya zote ambazo nilikuwa nazo, kula ugali sana, nimekoma, nimeacha. Na I test discipline. Mimi nina discipline au vipi? So you women, you can join the club. Unaweza ukaamua labda mwaka huu mimi sinunui nguo kwa sababu ninazo nyingi. Utaona ndani yake end of the year pesa ambayo utakuwa una uwezo wa kusave. And I will tell you, the way nilivyokuwa nakunywa Coca, I can see that money I'm saving it right now. So katika kuamua kudevelop, kupata discipline, kukuwa na discipline kwenye jambo fulani linapelekea jambo lingine ambalo ni zuri. So yeah, mbarikiwe sana, endeleeni kutufuatilia kwenye channel yetu. Mpaka hapo tena tutakapoonana kwenye kipindi kingine. Mbarikiwe sana, bye bye.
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 We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.